Kocha mpya wa Yanga Zlatko Krmpotić tayari ameshakwisha kuanza kibarua rasmi siku ya jana. Sasa tuyaongelee ya jana, lakini tunazungumza sasa taarifa za leo kuhusiana na kocha huyo ambaye alikabidhiwa mkataba wa miaka miwili ama alisaini kandarasi ya kuweza kuitumikia Yanga kwa miaka miwili. Kwenye mkataba aliyousaini unatajwa kuwepo na masharti ambayo anatakiwa kuweza kuyatimiza kwenye mkataba huo ama vipengele vya mkataba wake, na kama itashindikana kuweza kuyatimiza masharti hayo, basi huenda na yeye akaonyeshewa mlango wa kutokea siku za hapo baadaye. Miongoni mwa yale ambayo yanaelezwa kuwepo katika mkataba wake ni kuweza kuhakikisha kwamba anatoa mataji ndani ya misimu ambayo ataifundisha klabu hiyo ya Jangwani. Yako mengi zaidi ambayo niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha, yako masikio, macho pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba unanifuatilia. Basi jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up sana kwa kila mmoja ambaye tumekuwa sambamba kwenye taarifa hizi kila siku na kila wakati. Voice Kitaa TV tufollow kwenye Twitter au Instagram, tunatumia pia Voice Kitaa TV. Utaendelea kuweza kupata taarifa na updates mbalimbali kupitia kwenye handle hizo, au unaweza kunifollow na kunimention mimi hapa kwenye Instagram pamoja na Twitter, ukurasa zangu binafsi. Natumia pia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva Kiswahili, andika hivyo itakuwa ni mpango mzima. Uhali gani sasa, nazo taarifa za kuweza kukufahamisha, achana ambayo yametokea ama ambayo yaliweza kuweza kutokea siku ya jana, lakini taarifa nilizonazo ni kuhusiana na kocha Zlatko Krmpotić ambaye ndiye kocha mpya wa Yanga na tayari ameshakwisha kuanza kibarua rasmi kwa siku ya jana mara baada ya kucheza nje ya uwanja ama kucheza nje ya michezo ya kimashindano. Sasa rasmi kikosi cha Yanga kimeanza kucheza michezo ya kiushindani. Kocha huyo raia kutokea nchini Serbia ambaye alipewa mkataba na Yanga, huku mkataba huo ukiwa unaeleza kuwa na masharti makubwa ambayo anatakiwa kuweza kuyafanya kwenye msimu huu ambao tayari umeshakwisha kuanza rasmi. Na kocha huyo ambaye alikabidhiwa kandarasi tangu majuma kama mawili hivi, kama sio juma moja na nusu, ama siku ambazo zimeshakwisha kupita mpaka hivi sasa, tayari ameshakwisha kuanza kibarua rasmi cha kuweza kukinoa kikosi hicho ambacho kimeendelea kuweza kupambana na malengo ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na hivi sasa Yanga wameweka kambi ama kambi yao na makazi yao ni kule Kigamboni ambako ndiko wanakoishi kwa hivi sasa. Taarifa zinaeleza kwamba kwenye mkataba wa kocha huyo wa miaka miwili aliyousaini amewekewa malengo ambayo ili aendelee kubakia ni lazima achukue mataji yote watakayoshiriki katika misimu yote ama mataji yote ambayo Yanga watakuwa wanashiriki. Hicho ni kipengele kimojawapo ama kwenye mkataba wake ambayo anatakiwa pia kuweza kuyatimiza kwa kipindi ambacho atakuwepo ndani ya Yanga. Mtoa taarifa anaeleza kwamba kati ya mataji hayo ni pamoja na taji la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ndiyo ambayo imepewa kipaumbele zaidi, na lengo ni kuhakikisha kwamba wanawapokonya ama wanawapoka watani wa jadi, na wazungumzia Simba ambao wamekuwa mabingwa mara tatu mfululizo, na kwa kipindi chote hicho si Yanga wala timu yeyote ile ambayo ilifanikiwa kuweza kutoa ubingwa huo. Kwa hiyo bado uko mitaa ya Msimbazi. Sasa mara baada ya kupewa timu, miongoni mwa kipengele kwenye mkataba wake ni kuhakikisha kwamba anautoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kuanza kuhakikisha kwamba ili aendelee kuweza kubakia ndani ya timu hiyo. Lakini pia taji lingine ambalo linatajwa ni pamoja na taji la FA ambalo pia msimu ambao umemalizika au msimu uliomalizika Simba walifanikiwa kuweza kulitoa taji hilo. Amenukuliwa aliyenipenyezea taarifa anasema kwamba kocha Zlatko ana kibarua kigumu sana katika msimu huu. Hiyo ni kutokana na mkataba wake aliyousaini kuweza kumbana ambao unamtaka achukue mataji yote watakayoshiriki Yanga kwa msimu huu. Hivyo kama anataka kuendelea ama kama atafanikiwa kuweza kuyatoa mataji hayo, basi ataendelea kuweza kubakia ndani ya Yanga, na Yanga inahitaji mataji na timu hiyo ambayo ni kati ya mataji ambayo wanahitaji ni pamoja na taji la ligi kuu pamoja na taji la FA ambalo wanalihitaji, ama ubingwa huo wote wanauhitaji kuweza kuhakikisha kwamba unatua Jangwani. Ubingwa wa ligi ambalo GSM ndio ambao wanalitaka zaidi, ndivyo ambavyo amesisitiza, ambaye amenipenyezea kuhusiana na taarifa hii. Na mjumbe wa kamati ya usajili wa Yanga ambaye pia ni mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM amzungumzia Engineer Hersi Said ambaye aliweka wazi kwamba GSM tumechukua dhamana yote ya msimu huu ya kuhakikisha tunachukua ubingwa wa ligi. Hiyo ndiyo sababu tumebeba dhamana ya kuweza kusimamia usajili wote wa msimu huu kwa kuhakikisha tunasajili wachezaji waliokuwa bora watakaoipa ubingwa Yanga. Ndivyo ambavyo aliweza kunukuliwa Hersi Saidi. Kwa hiyo hayo ni malengo matatu ya kuweza kuhakikisha kwamba kocha Zlatko Krmpotić anayatimiza ama anatoa mataji hayo, taji la ligi kuu lakini pia taji la FA. Na nafikiri ni vizuri kwa sababu kwenye vipengele ama kwenye makubaliano hata baadhi ya makocha wamekuwa wakipewa hivyo, si Yanga wa kwanza ama Yanga wao sio wa kwanza kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri kama kocha anatakiwa kuweza kutimiza malengo hayo kwa kipindi ambacho amepewa mkataba wake. Nakumbuka hata Uchebe wakati amekabidhiwa Simba, aliambiwa ambacho Simba alikuwa anakihitaji ni kuweza kufika group stage ya Champions League, lakini Uchebe akawafikisha group stage na akawavusha pale mpaka hatua ya robo finali. Kwa hiyo aliachieve kile ambacho Simba walikuwa na kitaka. Kwa hiyo Yanga na wenyewe ili Zlatko Krmpotić aendelee kuwepo kwa misimu mingine mingi zaidi, kichilia mbali kwamba baada ya misimu miwili itakapokuwa imemalizika, basi hakikishe ana achieve pia au kwa kufanikiwa kutoa mataji hayo, na mambo yatakwenda vizuri zaidi ndani ya kikosi cha Yanga. Mtazamo wako ni upi? Umeona maoni gani? Iandike alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Natoa big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia natoa big up kwa Petro Mwalongo, Hisan Haji, lakini pia Rahel Bujul, pia natoa big up sana kwa Julius Senzia na wengine wengi ambao nitaendelea kuweza kuzitoa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.